Kuna changamoto na mimi nimekuwa nikifanya ziara sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, itakuwa sio haki kusema kwamba sisi hatufanyi ziara. Juzi juzi tu tumefanya ziara pale kwenye daraja la Songa, lakini barabara yetu hii ya Kanga sio barabara yetu, ni barabara ya watu wa Songas. Kwa hiyo wananchi wanashindwa kutambua ni ipi barabara inatakiwa kutengenezwa na ipi barabara haitakiwi kutengenezwa, kwa sababu kama ile barabara ndio njia ya kwenda nyumbani kwangu, barabara ile, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, haitakiwi hata kupita greda, ni barabara ya Songas. Na mkuu wa majeshi alikuja kufanya ziara, akataka kutupa daraja la chuma ambayo yanatumika vitani, lakini Songas walikataa, wakasema kwamba hawawezi kumruhusu mtu aweke daraja pale. Kwa hiyo ile barabara hata kama sasa hivi wajenge DMDP, wajenge TARURA, ile barabara haiwezi kutengenezwa. Ile barabara iko chini ya Songas, na tulishawaomba muda mrefu kwamba tunaomba tujenge ile barabara, wakakataa. Kwa hiyo barabara zingine zote mlizozitaja, ni kweli kuna changamoto kubwa sana kata ya Kinyerezi kuhusiana na miundombinu ya ndani, lakini tunaifanyia kazi. Lakini pamoja na hayo, ili kesho nikija hapa nisiulizwe, haiwezi kuisha yote 100% kwa sababu bajeti inayokuja jimbo la Segerea ni bajeti, tuna kata 13, tuna mitaa 68, mitaa 68, kata 13, na kila mtaa una changamoto kama huu. Kwa hiyo kuna mtu hapa alikuja akasema kwamba Buguruni mbona wana soko? Buguruni yenyewe pia ni Segerea. Buguruni ni Segerea na kule ni miji ambayo ilianza. Hii mtambue kwamba ndio maana unaweza ukapata Kinyerezi ukapata kiwanja mheshimiwa, lakini Buguruni huwezi kupata kiwanja kwa sababu kule ni miji ambayo ilianza muda mrefu, na ndio maana hata unaona kuna masalia ya barabara nyingi nyingi, lakini huku kwetu Kinyerezi, Bonyokwa na kata zingine, kama ukienda mtaa wa Msingwa, bado ni miji ambayo mipya.